Niliamua nifuate gari ya jaba, nione wanatoanga jaba wapi. Nataka ni recruit my man akuwe mtu wa jaba. That is the main agenda. Hope ibukwenda mugeni mbere ya kinya. Na hamkuwahi niambia Ken Silver zinakuanga na mbio hivi jamani. Hizo gari zinakimbia. Niliamua tu niifuate juu nilikuwa na appointment nayo ikaniacha. So naifuata mpaka mahali itafika. Sijui kama mnaiona huko mbele. But anyway, sai speedometer inachezea 260. Sai tuko Makuyu, mnaona huku kwa mlima vile vitu ni green. Kila kitu ni green. But anyway, leo tumeguza mlima. Sai tuko Makutano, wenye mnajua hii side. Unfortunately, hatukuendelea kufuata watu wa jaba, tulidecide kwenda the other side, of which sijui inaendanga wapi. I think Nanyuki, Nyeri. Yes, that one. Sijaipita hii njia tena, it's my first time. So watu mnajua huku mniambie majina za places, nice places I can visit. Yes. Hapo nimeona Mimosa Park. Maybe mtu anaweza kuja huku park and chill. Cheki maji kila mahali. Huku ni kwa mlima, I tell you. Hapo niliona benchmarking, so watu mnataka kujua benchmarking, mnaweza kuja benchmark hapo. Vile walimu wa high school walikuwa wanafanya. Si kama kawaida mnajua lazima nijifanye msanii. Hata kama sauti inarudisha nyoka pangoni. Anyway, fish lovers, ndio hiyo place yenu nimewaonyesha. Maembe, season ni ya maembe. Ukikula ugali, kula na maembe. Ukikula chapati, kula na maembe. Kila kitu, you can guess my destination by the way. Nikishapita hii side najua wengi wenu mmejua naenda wapi. Anyway, hapa ni Kutus. Watu mko Kutu, najua mko wengi sana. This is Kutus Market. Then giza ishaanza kuingia, but lazima tufike mahali tunaenda. Finally, this is the place, Kirinyaga. Nilijiadmire hapo tena because if you don't admire yourself, who will? Watu wangu wa jaba najua nimewakosea, but nkabwikia kwenu next time. Mnisamehe. Huku by the way kunanyesha, but by the time tunafika home kulikuwa dry.